Niliamua mimi napenda ujumbe wa haki kwa imani. Kwa wale ambao wananifahamu vizuri, napenda ujumbe wa haki kwa imani sana, hasa vitabu vya Warumi, Wakorintho wa kwanza na wa pili, wa Galatia, Waefeso, wa Kolosai, wa Filipi, waraka wa kwanza wa Pita, wa pili, zote zinazungumza, ingawa Biblia nzima inazungumza juu ya haki kwa imani. Na nilisema kwa sababu ya nature ya chuo na wanafunzi ambao tuna imani tofauti, tuzungumze haki kwa imani kupitia kitabu cha Efeso peke yake. Na tumejiona kwamba sisi wote hapa tumevurugwa, nitumie neno tumevurugwa na shetani. Yaani tumevurugwa kiasi kwamba kama tukifunguliwa kichwa hapa, tuwekwe mambo yetu hapa kila mmoja, kama sio Roho wa Mungu tutazishika. Kwa hiyo tumeharibiwa, tunamhitaji Yesu peke yake. Na nimewasihi watu wote na kuwaomba watu wote, kwa sababu tuna tabia zingine zisizofaa, pamoja na kwamba ni Wakristo. Ndio kanisa la Laodicea hili lina uvuguvugu. Ni muhimu kuvumiliana, kuvumiliana na kusaidiana. Hilo ni jambo muhimu sana katika maisha ya Kikristo. Barack Obama wakati fulani, nadhani akiwa mtawala na hata kabla, baada ya kustaafu, Marekani kuna shida ya kushutiana sana na ubaguzi wa rangi. Kuna wakati alisema kwa haya matukio, alisema ni muhimu pia kuvumiliana. Tunatokea background tofauti, tuna tabia tofauti tofauti, zingine wewe huwezi kukubaliana na mimi, lakini ndivyo nilivyo. Na we need to accept that the reality. Na nilitoa mfano napenda Wakristo halisia sana kuliko Wakristo bandia. Mtu anayeniambia mimi kwa kweli nina shida hii, nampenda kuliko mtu anayeigiza. Na nyinyi wote nawaambia asubuhi ya leo kabla sijaenda kwenye somo kamili, acha Ukristo wa kuigiza, kuwa halisia. Ukiwa halisia ni rahisi Roho wa Mungu kukusaidia. Maana ukiwa na Ukristo wa kuigiza, ndio wewe tutakufananisha na Wayahudi. Unataka ufanye kwa nguvu zako kujiokoa katika dhambi, jambo ambalo nakuhakikishia hautoweza hata kwa sekunde moja. Na hiyo ndiyo shida ya Wakristo wengi. Wanatumia nguvu, wanatumia uwezo wao kutaka kujiokoa, na mara nyingi wanajikuta wakianguka. Kuna mtu mmoja mpaka leo alishabatizwa, lakini hata kabla ya kubatizwa alikuwa anasema, mimi naomba mnitafutie sigara kidogo, nivute sigara. Na alienda kubatizwa. Alienda kubatizwa. Alizuiwa kwa wakati huo, lakini baada ya kubatizwa alivuta. Na mpaka leo anavuta sigara. Sikwambii uvute, maana yangu sio kuambia uvute. Tunahitaji kusaidiana. Tena huwa namkuta ana kitabu cha Jipatia Amani Moyoni, ana miaka 90. Nilimtembelea hivi karibuni tena baada ya miaka kadhaa kukosana naye. Mungu alikutanisha na mke wake. Wazee. Anasema, Pastor, lile ombi uliomba lile lile naona bado halifanyi kazi. Lakini nataka sana niachane na hii tabia.
Na kitabu cha Jipatie Amani Moyoni, kile ka kitabu cha New Start, vyote vya afya anavyo. Lakini anasema pastor, bado na struggle. Niliwapa mfano wa rafiki mmoja. Alistruggle sana. Tena alikuwa ni kiongozi, lakini bado huko chini kwa chini anafanya nini? Anapita pita. Anapiga bangi. Lakini baadaye aliporuhusu Roho wa Mungu atawale moyo wake, juzi niliwapa zawadi ya Roho Mtakatifu. Yesu akae ndani ya mioyo yenu ili abadilishe tabia za asili. Ukimwona mtu ana hasira hasira, ana tabia za ajabu ajabu, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Tabia za asili, utu wa asili ambazo ni tabia za mwilini. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 21. Hata ukimwona mtu anafanya uasherati, sio yeye, kuna kitu kinamvuta afanye hivi. Niliwapa mfano wa yule mwanamke Msamaria na Mariamu Magdalena. Hawakupenda, kulikuwa na sababu nyuma yake. Kulikuwa na sababu. Kwa hiyo tunahitaji kuvumiliana, lakini sio kuvumilia kuacha watu waendelee kutenda dhambi. Tunavumiliana huku tunawasaidia watu waachane na tabia zisizofaa. Ukimwona mtu anaongea jinsi anavyoongea tofauti na Kikristo, ama bado anaenda hata kwenye mabaa, anakwenda wapi, anaenda kwa wachawi, huyo hutaki kumchukia, tafuta njia ya kumsaidia. Bwana asifiwe sana. Tafuta njia ya kumsaidia. Kuna sababu nyuma yake. Niliwapa mfano mwingine alibakwa akiwa mtoto, nishawahi kuwatolea mfano hapa. Lakini siku moja alipokubali kuongozwa na Roho wa Mungu, alibadilika milele, na leo ni mhubiri, ni mchungaji, anafanya kazi kubwa kule Marekani, na tena ni mwalimu wa chuo. Mungu anaweza kubadilisha. Katika Waefeso hiyo sura ya 2 tumeona jinsi tulivyotokea, kule tulipotoka. Yaani wewe hapo kama sio neema ya Mungu, wewe unaoniangalia hapa na mimi ninayokuangalia, kama sio neema ya Mungu. Hii ndio sababu mimi nimefundishwa na mama yangu mzazi hata kabla sijawa Mkristo, usipende kuwaumiza watu na usiwe sababu ya maumivu kwa mtu yoyote, na usiwe chanzo cha maumivu. Kuwa chanzo cha faraja. Haleluya. Kuwa chanzo cha furaha. Narudia tena, usiwe chanzo cha maumivu kwa mtu yoyote, kwa sababu Yesu hajaweka maumivu kwako. Usiruhusu hiyo. Hata kama mtu amekosea kiasi gani, tafuta njia ya kumsaidia. Tafuta njia ya kumsaidia. Tuko katika sayari ya dunia, Kristo ametuweka tusaidiane. Hiyo ndiyo neema. Tumeona Efeso hiyo 2 mstari wa 15, Yesu alipotundikwa pale msalabani, alituvuta wote pale msalabani na matabia yetu yote ya ajabu, mahasira, nini, vyote akatusafisha, akaonyesha upendo, akatuita sisi ni familia ya Mungu, familia yake. Na sasa anasema upendo huu ni lazima tushare na wengine. Martin Luther the Reformer anasema ya kwamba nimeamua kutembea katika upendo, maana wanasema not the reformer, the king. Wacha the reformer. Martin Luther the King. Nikisema the reform ni yule wa Marekani, wa Ujerumani, mwana matengenezo wa ujumbe wa haki kwa imani. Lakini nikisema the Martin Luther the King, nasema yule mpigania haki za binadamu kule Marekani. Ndio tunamuita the Martin Luther the King. Yeye alisema nimeamua kuishi katika upendo, maana chuki ni mzigo mzito kuubeba.
Hauhitaji kuishi maisha yasiyofaa ya chuki, hauhitaji kumharibia mwenzako katika maisha. Tuko hapa kueneza upendo, na upendo huo uenee ili watu waweze kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa leo nataka, kitabu hichi kina jumbe nyingi, Waefeso ina jumbe nyingi. Nataka tutafakari sura ya 5. Na somo tu ni fupi, linasema mfuate Yesu. Wale ambao mnasoma Biblia kwa mpango leo, mmeona aya ya kwanza ile ya sura nadhani ya 11 ndio tumesoma, Wakorintho wa kwanza. Inasema, Paulo anasema mnifuate mimi kama ninavyofuata nani? Yesu Kristo. Hii kauli sio yeye wa kwanza kuisema. Hata Agano la Kale imetajwa sana, Agano Jipya imetajwa sana. Yesu mwenyewe alipowaita wale wanafunzi alisema follow me. Nifuate, manake ni kwamba inahimiza wale wafuasi wamfuate kiongozi, lakini kiongozi huyu ni lazima awe anaenda sawa sawa na neno la Mungu. Lakini wako ambao wanawafuata viongozi ambao hawaendi sawa sawa na neno la Mungu. Na in fact hapa ndipo mgogoro mkubwa upo. Kwa hiyo somo langu jioni ya leo nasema tumfuate Yesu. Haya, mchana huu tumfuate Yesu. Unapoamua kumfuata Yesu, maana yake ni kwamba unaamua kuachana na mambo yote ya dunia hii. Warumi sura ya 12 aya ya kwanza na ya pili. Hilo fungu mnalifahamu vizuri. Lakini Wakolosai sura ya 3 aya ya pili inasema tuyafikiri yaliyo juu Kristo alipo. Na hiyo Warumi sura ya 12 inatuondoa, inatuhimiza juu ya ibada. Yaani huo mwili wako unapaswa kumtukuza Mungu. Kula kwako, kuvaa kwako, kuzungumza kwako, unachokiingiza, unachokitazama kinapaswa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Useme tu mimi nakula kwa sababu nimeambiwa nile. Useme mimi navaa kwa sababu mimi naishi kwa neema. Hakuna neema inayokuambia uvae vibaya, haiko hiyo neema. Hakuna neema inayokuambia ule unavyotaka wewe, uishi unavyotaka wewe. There is no that grace. Sijawahi kuiona katika Biblia. Tito sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12 inasema neema ya Kristo imetolewa kwa wanadamu wote, na neema hii inatukataza kuutenda ubaya wa aina yoyote ile. Ubaya wa aina yoyote. Mwingine anasema Yesu anaangalia tu moyoni. Hapana, kilichoko nje kinaakisi kilichoko moyoni. What you have inside you ndio ambayo inatuonyesha what you have outside. Ndio inaonyesha hivyo. Ndio inaonyesha hivyo. Kwa hiyo leo usije ukasema hapa, mimi msinihukumu, si Mungu ananiangalia moyoni. Hamna, hakuna cha moyoni. Mungu anaangalia vyote. Biblia inaposema imani, unajua beliefs ni information, Faith ni application, Unachotenda ndio faith. Tunataka imani. Yakobo anasema imani inayotenda kazi, faith that works. We have to practice what we believe. Hallelujah. Yes. Sasa fungu hili la kwanza la Waefeso sura ya 5 inaanza hivyo: mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Original ya fungu hili unaipata kwenye Waefeso sura ya 19. Mji wa Efeso Huko katika nchi ya Uturuki. Nilibahatika kuikanyaga hiyo nchi. Mji wa Efeso huu kihistoria ulikuwa na ibada za mungu mke anaitwa Artemis. Anaitwa nani? Mungu Artemis. Mungu mke alikuwa anaabudiwa. Na walikuwa wanatengeneza vimiungu vingi vingi vinauzwa dunia nzima. Biblia inasema dunia nzima. Pengine ilikuwa inafika mpaka Afrika. Soma tu kutoka Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia 21 mpaka 41. Lakini wazo unatoka kwenye aya 23 pale. Kuna mtu alikuwa anaitwa Demetrio. Demetrio ndio alikuwa ni kiongozi wa kutengeneza hizi ibada za sanamu ndogo ndogo zinazowakilisha mungu mke Artemis. Ye mkiona kuna ibada za kuabudu miungu, huyu naye alikuwa kama Yezebeli mwingine. Siku hizi duniani hapa kuna mavazi pia ya Yezebeli kwa wanawake na wanaume, wanaiga huko duniani. Sasa huyu jamaa huyu alipomwona Paulo anahubiri, unajua watu walianza kuja kwa Yesu, eh? Wanaanza kuja kwa Yesu. Akasema tunapoteza biashara hapa. Tunapoteza nini? Tunapoteza biashara. Maana walikuwa na wateja Asia yote. Asia yote kulikuwa na wateja wa kutosha. Sasa wakasema huyu Paulo huyu na watu wake na wafuasi wake. Wengine wakakamatwa, wakaanzisha yani makelele, wakataka kuwaua. Bahati nzuri Paulo aliokolewa na wanafunzi wake. Maana yake ni kwamba huyu jamaa alikuwa anataka afuatwe. Watu waache kumfuata Yesu, wamfuate nani? Watu waache kumfuata Paulo, wamfuate nani? Demetrio. Na kulikuwa na shida. Leo tunaishi katika dunia hii ambayo, wapendwa, kuna ibada za miungu, kuna manabii na mitume wa uongo, wamekataa amri 10 ikiwemo Sabato takatifu, wamekuja na injili ya lifestyle, social gospel, na hata imeanza kuingia hata kwa wateule. Mathayo sura ya 24 mstari wa 24 inasema shetani atawadanganya hata yamkini walio wateule. Wathesalonike wa kwanza wa pili sura ya pili aya 7 mpaka 12, Biblia inasema mpinga Kristo ama shetani atainuka na ameshainuka, na manabii wa uongo na mitume wa uongo, tena wale ambao zamani tuliona hapa wiki hii waliokuwa ni wachawi na waganga wa kienyeji wakubwa. Sasa hivi niliwaambia wale mliokuwa hapa Dar es Salaam miaka ya zamani, kina Alex, nadhani hiyo mtakuwa mnakumbuka, tulikuwa tunasikia mganga kutoka Tanga, mganga hatari kutoka wapi, vibao kibao maeneo ya Magomeni wapi, watu wanakwenda. Mzee anaitikia kichwa. Siku hizi mnawaona hawa watu hawapo. Siku hizi wameweka mabango na wanatumia mabilioni ya pesa, na mwisho wa mwaka huu tayari vibango vimeshaenda kila mahali, wanauza maji, wanauza si vitambaa, tena mtaambiwa kabisa vitambaa vya kuanza mwaka na Bwana. Na wako hata wateule watakwenda huko. Wameamua kutafuta watu wa kuwafuata na watu wanawafuata. Hata wengine wanatenda dhambi zikiwemo za uzinifu na uasherati, watu wanawafuata. Wengine wanajulikana kabisa ni wachawi na ni washirikina, watu wanawafuata. Wamekataa injili ya kweli, wamekataa kabisa ile injili ya kweli, wameikataa. Tena wengine wanasema kabisa na wanaaminishwa kabisa, Bwana wewe, Jumamosi hiyo sio siku ya ibada, lakini ukweli Jumamosi ndio siku ya ibada. Wanaaminishwa kabisa na wanaamini. Na shetani anachokitumia tu ni injili ya miujiza. Huu ndio ukweli. Lakini nataka niwaambie mchana wa leo tunahitaji kumfuata Yesu. Bwana asifiwe.
Yesu peke yake ndiye ambaye muombezi wetu. Warumi sura ya 8 aya 26. Kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, Yesu peke yake ndiye anayetuombea. Yesu ndiye ambaye anatupatia msamaha wa dhambi wa kweli, na hauhitaji kulipia chochote kupata msamaha wa dhambi. Yesu alishalipa kila kitu kwa ajili yako. Yesu alisulubiwa pale msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe. Alikufa kwa ajili yangu mimi na wewe. Alipumzika ile Ijumaa aliposulubiwa, akapumzika leo siku ya kwanza ya juma akafufuka kwa ajili yangu mimi na wewe, na anakuja mara ya pili kwa ajili yangu mimi na wewe. Yesu hana ubaguzi. Yesu hana ukabila. Yesu ana uzima wa milele. Yesu haleti machafuko. Yesu analeta amani. Yesu anatupa tunda la Roho Mtakatifu wa Galatia sura ya 5 aya 22 mpaka 26: amani, upendo, uvumilivu, utu wema, kiasi. Yesu ametupa Roho Mtakatifu atuongoze katika maisha yetu, atusaidie kuifuata kweli, kuijua kweli. Yesu Kristo. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Yesu anashikilia funguo za mauti na kuzimu. Ufunuo sura ya kwanza aya 18. Yeye anazishikilia. Tuliona Efeso sura ya pili, sisi ni wafu, tuna matendo ya dhambi, matendo ya asili ya mwili, lakini Yesu Kristo ametutoa huko, ameleta neema. Ndiyo maana ya fungu ile hiyo Efeso 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 10, ameleta neema kwetu sisi sote tuokolewe. Bwana asifiwe. He is alive, yuko hai. Yesu huyu leo anatuambia tutoke katika matendo ya giza ya mwilini, tuyaache, na anasema tuukomboe wakati. Bwana asifiwe. Katika hiyo sura ya 5 Yesu huyu anatuambia sura tuweze kuzivaa silaha, na hizo silaha ni kuwa na Yesu tu, hamna kitu kingine. Tukiwa na Yesu tutamshinda shetani, hatopata nafasi. Yesu atakupa nguvu ya kusoma neno la Mungu. Kuna watu hapa hawasomi neno la Mungu, hawasomi kabisa, hawasomi, sio kesha, sio Biblia kwa mpango, hawasomi chochote, na ni wazuri sana kutengeneza hoja, lakini hawasomi neno la Mungu. Hawana muda binafsi wa maombi. Lakini Yesu anaweza kubadilisha. Marafiki zangu, sikuzuii umfuate kiongozi wako ama rafiki yako unamjua, lakini Paulo anasema mnifuate mimi ikiwa namfuata nani? Kristo. Mchana wa leo napomaliza, mfuate yeyote ambaye anamfuata Yesu. Mfuate mvulana na msichana anayemfuata Yesu. Mfuate mchungaji anayemfuata Yesu. Lakini lazima awe na kweli ya neno la Mungu. Maana sio wote wanaomfuata Yesu wana kweli. Kwa hivyo Bwana awabariki, Bwana awalinde, Bwana awatunze. Yesu adumu ndani ya mioyo yenu, awapatie ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya matendo yote ya giza ambayo kama sasa hivi hapa yakifunuliwa, Biblia inasema kama yakionyeshwa, hiyo hiyo sura hiyo ya 5, kama yakionyeshwa, hakuna mtu ambaye anaweza kuyavumilia.
Lakini anatushauri mstari wa 14 anasema tuamke. Amka. Amka kiroho. Haleluya. Amka, mfuate Yesu. Amka wewe unayesinzia, amka, wake up. Sio wakati wa kulala. Soma neno. Bwana asifiwe. Mimi kitabu changu cha Biblia, Biblia ni hiyo, lakini nilipewa ya kwanza kabisa na Mkatoliki, nikaisoma. Na mpaka leo bado ninaisoma Biblia na nanunua Biblia ya kwangu mwenyewe mpya, nasoma ya Kiingereza, sijui Kiyunani, sijui Kiebrania, naisoma mwenyewe. Nakupa hichi kitabu kisome. Nyoosha hichi kitabu kama unacho. Ama unacho kwa simu. Kwa simu hapana, sikuhamasisha kwa simu. Nyoosha hichi kitabu. Soma hichi kitabu. Jamani, nyoosha hichi kitabu, nyoosha. Mwambie jirani yako, hebu nionyeshe Bible yako. Ama mnayo kwa simu. Nyoosha hichi kitabu. The Holy Bible, nyoosha. Hichi kitabu ukinyoosha juu. Kisome hichi kitabu. Read this Bible book. Narudia tena, kisome hichi kitabu. Narudia tena, kisome hichi kitabu.
Amina.
Kisome hichi kitabu. Kuwa rafiki wa hichi kitabu. Wachana na hiyo kwa simu. Hata mimi ninayo simu. Soma hichi kitabu kiteule.
Amina.
Kitabu kitakatifu.
Amen.
Tembea nacho, weka kwenye begi zako za shule. Hiyo begi unaweka madaftari yako, weka. Mimi nilipompokea Yesu, hichi kitabu sikuwahi kukiacha. Miaka 20 iliyopita. Na hichi kitabu ni kitabu sana. Hichi kitabu ni kitabu sana. Yaani katika vitabu vyako vyote, tena kiheshimu. Unajua Wakristo wengi huwa hawaheshimu Biblia. Hichi kitabu usikiweke chini ya kitabu chochote. Eti una simu unaweka simu yako juu hapa. Usiweke simu yako juu hapa. Usiweke simu yako hapa juu. Hichi kiwe juu ya vitabu vyote. Narudia tena. Hichi kitabu ndicho kitakufanya umfuate Yesu. Manake na kuhamasisha leo uwe Mberoya. Hichi kitabu, vitabu vingine vyote unavyovifahamu vya dunia hii viwe chini, hichi kiwe juu. Kiweke juu. Na kuhamasisha wewe kijana ulioko hapa na rafiki yangu ulioko hapa, kiweke kitabu hiki juu, juu hapa. Ni kitabu kiteule. Mimi hata kwenye usafiri wangu hichi kitabu sikiache, nimekiweka hapo. Na kuna wakati trafiki wananisimamisha, nawaambia mimi ni mchungaji. Umeona Bible yangu hapo? Na wananiacha. Hawanikamatagi mimi. Kitabu hiki kisome. Na jamani, kisome hichi kitabu. Narudia tena, kisome hichi kitabu. Hakina mbadala wake. Kisome hichi kitabu, read this Bible. Wana matengenezo wote duniani walisoma hichi kitabu. Walikuwa na maombi na kusoma. Na unapoenda kwenye hichi kitabu, kama unataka kumfuata Yesu, usiwe na maneno yako, mambo yako ya achana nayo huko. Wewe kiache hichi kitabu kikueleze wewe unataka kufanya nini. Basi, period. Na hichi kitabu kitakusaidia kumfuata Yesu siku zote za maisha yako.
Napomaliza, kama kuna mtu hapa anasema mimi nataka nimfuate Yesu siku zote za maisha yangu, na nina changamoto hii, nataka Yesu aibebe leo, njoo hapa, usiweke kwenye karatasi, njoo hapa, njoo hapa, nitakuombea. Mkono wangu wa kulia. Lakini unasema mimi nataka nije nibatizwe, sijui lini utaandaliwa ubatizo hapa. Njoo mkono wangu wa kulia, hata kama ni mmoja, wewe njoo. Wakati tunaimba wimbo huu 111, wale waimbishaji wangu njoo hapa. Wakati tunaimba wimbo 111, unasema mimi kwa kweli nataka nimfuate Yesu, anisaidie kusoma Biblia, anisaidie kuomba, anisaidie kuachana na dhambi hii. Njoo mkono wangu huu. Unasema mimi nataka nije nibatizwe siku moja, hata kama ni mmoja huko hapo, wewe njoo mkono wangu huu. Njoo huu mkono wangu. Njoo mkono wangu wa kulia. Wa kushoto ni maombi maalum. Wa kulia hapa ni ubatizo. Asante rafiki yangu, wewe ni wa ubatizo. Asante sana rafiki yangu. Wazee njoo mumpokee huyu. Njoo, asante sana rafiki yangu. Utaandaliwa ubatizo wako. Kama kuna mwingine tunaimba nyimbo, tusimame. Hata kama ni mmoja tu. Narudia tena, hichi ndicho kitabu kitakachokupa kweli. Hakuna kitabu kingine. Una jambo lako zito, usimwangalie mtu, njoo hapa. Unataka kubatizwa, njoo mkono wangu huu. Yesu atakupatia ushindi dhidi ya dhambi. Kanisa litakuandalia ubatizo. Kanisa litakuandalia ubatizo. Wabatizo wote njoo mkono wangu wa kulia. Njoo mkono wangu wa kulia. Una jambo zito, unataka kumfuata Yesu, kuomba, kusoma Biblia, njoo mkono wangu wa kulia. Unataka kubatizwa, njoo mkono wangu wa kulia. Asanteni marafiki zangu. Una mzigo mzito, njoo. Amen. Jamani, Yesu anawapenda sana. Mimi ninapomaliza mahubiri haya na wiki ijayo nitakuwa na nyinyi hapa. Nawapa Biblia. Biblia ndiyo zawadi yenu hii. Soma hii Biblia. Imbeni malaika sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana. Hakuna jina jingine linalofaa sifa au kutufurahisha isipokuwa lake. Imbeni malaika, sifa za Bwana wetu, jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Jina la pekee kwetu ni la Yesu Bwana.
Ila mzee ataomba hapa na mimi nitaomba. Kama unataka Mungu akutendee jambo katika huo mzigo, ujeje hapa mbele. Wakati tunaomba, wewe nyoosha mkono wako juu. Na kama unataka kubatizwa pia nyoosha mkono wako juu. Na baada hapa, wale wote ambao wanataka kwenda kubatizwa, tutakutana nao pale kwenye chumba changu pale na wazee hawa wa kanisa pale kwenye ofisi yangu. Na Bwana awabariki sana. Tuombe. Omba mzee, alafu nitaomba.